MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Ijumaa ya tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu kwenye Morning Mwananchi ya MCL Digital, nafasi pekee ya kukufahamisha kurasa za awali kutoka magazeti yetu, lakini pia taarifa ambazo zimenifikia katika meza ya Morning Mwananchi asubuhi hii. Naitwa Innocent Mashauri. Ijumaa tulivu kabisa, nami niko na magazeti yetu matatu makubwa: gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Sasa ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, Magufuli aonya CCM kuanguka. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine, Mbowe afunguka makucha Chadema, agusia timua timua. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Ugali wa muhogo waua watoto wa familia moja. Ya kusikitisha hii inapatikana ukurasa wa 3. Lakini pia naendelea kukukumbusha gazeti Mwananchi, kila siku ya Ijumaa kuna mahubiri ya Ijumaa, na ambapo siku ya leo pia ukurasa wa 9 unakutana na mahubiri haya mazuri kabisa. Hivi ndivyo sheria ya ndoa inavyowakwaza Waislamu. Namna gani sheria inawakwaza Waislamu, sheria kuhusu ndoa? Basi nakala yako inaweza ikawa muhimu sana kwa siku ya leo. Jipatie nakala yako gazeti Mwananchi. Niko na gazeti la Kiingereza, gazeti Thecitizen linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza leo Ijumaa tarehe 13 ya mwezi wa 12. Habari kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la vifungashio, pasua kichwa, mauzo ya korosho, imeandikwa hivyo. Lakini pia kuna habari kuhusiana na ndege iliyokamatwa Canada sasa kutua nchini mapema tu, inasubiriwa kwa hamu. Mambo yashakuwa mazuri kabisa. Niko na gazeti Mwanaspoti pia, gazeti la michezo na burudani, ukurasa wa kwanza. Umesikia winga Yudi Songo kutua Yanga, ni yule aliyeitungua Simba Taifa, mwenyewe afunguka Tarik ndani, imeandikwa hivyo. Lakini pia ameanza kocha mpya Simba, gumzo kila kona. Nyota Stars kicheko, viwanja vya JPM Dome. Lakini pia saa mbili zilizowatoa kina Malinzi jela, cheki maajabu siku 898. Habari hii pia inapatikana katika kurasa za gazeti Mwanaspoti siku ya leo. Safi kabisa, pamoja na habari zingine ama taarifa zingine za michezo na burudani. Basi Mwanaspoti Jumaa hii linakuhusu sana, linakuhusu sana. Nataka nikupeleke katika meza yetu ya Morning Mwananchi na kufahamu zote ambazo zimetufikia siku ya leo chap chap. Ikiwa ni pamoja na Mahakama Kuu ya Tanzania imeridhia maombi ya mwanaharakati wa haki za watu wasiojiweza anaitwa Mhina Michael Shengena kuunganishwa katika kesi ya kikatiba inayohitaji ukomo wa urais na hivyo kuungana na mkulima Patrick Mgoya. Uamuzi wa kuridhia maombi ya mwanaharakati huyo kuunganishwa katika kesi hiyo iliyotolewa jana Alhamisi Disemba 12 na jaji kiongozi Eliezer Feleshi ambaye ni mwenyekiti wa jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo ya msingi ya ukomo wa rais. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amekemea vitendo vya rushwa na kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii katika chaguzi za chama hicho. Kiongozi huyo wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ametoa kauli hiyo jana Alhamisi Disemba 12 katika mkutano wa baraza la wanawake la chama hicho BAWACHA. Katika mkutano huo uliofanyika uchaguzi wa viongozi wa baraza hilo. Sasa uchaguzi ndani ya chama hicho utahitimishwa Disemba 19 na utakapofanyika uchaguzi wa katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara na Zanzibari pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu. Disemba 18 utafanyika uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bara pamoja na Zanzibari. Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania CCM kimejivunia ongezeko la ruzuku kutoka shilingi bilioni 12.4 kwa mwaka 2015-2016 hadi kufikia bilioni 13.5 kwa mwaka baada ya wabunge na madiwani wa upinzani kuhamia katika chama hicho. Akifungua mkutano wa majadiliano ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM NEC jijini Mwanza jana Alhamisi, Rais wa Tanzania John Magufuli amesema wapinzani kuhamia CCM ni ishara ya uthibitisho wa uimara, utendaji na uongozi bora ndani ya chama hicho na serikali.
Tunataka tufike mahali ambapo taifa letu litakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kutekeleza mipango ya maendeleo bila kutegemea misaada. CCM oye! Mapinduzi!
Nikushukuru kwa kufuatana nami katika habari za Morning Mwananchi siku ya leo pamoja na kupita kwenye kurasa zetu za awali kutoka magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nikutakie weekend njema, tukutane mapema kesho asubuhi. Good morning.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.